Usiku wa kuamkia leo umekuwa ni usiku ambao ulichangamshwa, lakini haukuwa rafiki sana kwa wapenda amani. Ulikuwa ni usiku ambao Mange Kimambi na mpiga picha maarufu kabisa wa Diamond Platnumz Official Lukamba walikuwa wakirushiana sana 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 maneno. Yaani wamerushiana maneno mno kiasi kwamba mpaka kuvuana nguo kabisa. Ishu ambayo hata serikali inaweza ikaingilia kati. Chanzo kikubwa ilikuwa ni Lukamba kuandika kwamba kuna app fulani eti ilitaka inipe 800,000 nitoe habari za Wasafi. Mi nalipwa pesa ndefu sana, nimesafiri sana, yani hata Marekani naijua vizuri sana, naijua kama naenda Mbagala, tena nasafiri business class. Habari hakuna. Alikuwa anafurahisha genge tu, no news. Na akaendelea akasema, msifanywe wajinga, mbona yeye hajawahi posti habari zake kwamba yeye msafi sana au? So huyo ni Lukamba. Hapo inaanza ni muda mfupi tu ambapo Lukamba alishaanza kuingia kwenye mvutano na mke wake ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa hawako sawa baada ya ile video ambayo ilienea kipindi ambacho wako katika yacht ya kusherehekea moja kati ya party za 4 First of All EP ya Diamond Platnumz. Na mbali na hivyo sasa kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yaliendelea, wakarushiana maneno mpaka moja ya posti ambayo alikuja kuiweka Official Lukamba, alikuwa anamzungumzia Mange Kimambi, akasema kabisa, tena bora umeshtuka maana hela yako ningeila. Hapa imekuja kuiweka hii mara baada ya kuzungumza wazi kabisa Mange kwamba huyu mtu amedanganya kwamba sisi tulikuwa tunamhitaji na staff kama hizo. Asema mimi nikihitaji mtu ambaye ni star na nataka kufanya naye kazi huwa namtafuta mwenyewe, lakini yeye nilitumia wafanyakazi wangu ambao hata hivyo alisema nataka milioni 1, nilisema hatopewa milioni 1, ni 800,000 tu, lakini bahati nzuri Machale akipale akanicheza, nikasema hapewi mtu hela hapa na tukampotezea, na kama ana ushahidi basi Lukamba aonyeshe chats, kwa sababu wao Mange Kimambi hapo ndo walimpotezea. Sasa Lukamba akaja akamjibu akamwambia, tena bora umeshtuka maana hela yako ningeila kweli. Halafu unachukuliaga Watanzania kama wapuuzi, wewe ndio una akili sana yani. Kwa hiyo kila unachotaka wewe ndio tufanye. Yani wewe ndio tuendeshe Tanzania nzima. Unajikuta mwenyewe, unajiona kama vile mwamba yani. Haya, malkia wa kuchamba, endelea kuchamba, maana ukishachambaga unaonaga kama vile uko juu ya dunia. Utakufa mdomo wazi wewe. Unaga utu kwanza, wa ajabu ajabu sana wewe. Hadi mkaka wa watu profesa umemweka hospitalini anaugulia, halafu ulikuwa na kiburi eti hutaki kujishusha. Sio sifa mshamba wewe. Yaani jambo ukifanya wewe sawa, hata kama ni baya, watu wasikubishie yani. Hata kama ni uongo tukubali tu kwa kuwa malkia wa kuchamba kasema. Sasa ulikuwa unasema watu madikteta, vipi kama wewe ndio wale wale tu na wanaokuendekeza kweli? Na ungekuwa mzuri basi. Do, demu mwenyewe mbovu, ndio maana una hasira hasira tu. Mtu mzima ovyo kabisa wewe. Sasa mke wangu akiwa na wanaume wengi, akatumia lugha fulani ambayo ni ngumu kabisa hapo kidogo. Wewe inakuhusu nini? Mimi mwenye mke nimeridhika naye. Au unanitaka? Maana inaonekana hujaguswa wewe. Unapenda kutukana tukana. Basi wanavyokujaza hao, unajiona kama vile wewe ndio rais wa hii nchi. Mkubwa mzima mpumbavu. Sawa, mke wangu mimi ana wanaume wengi, hajatulia, ni malaya, lakini mimi nilishakwambia haya hayakuhusu. Wewe bibi, hebu fanya yako. Unataka kunilisha wewe unaanzaje kwa mfano? So kaandika ujumbe mrefu sana. Mange kama kawaida naye akaja kujibu kwamba eti sina utu. Sasa sina utu, wewe ndo una utu. Ungekuwa una utu ungekuwa unamuembrace Shu kila siku.
Hana pesa za kukuhonga kama Cecy. Kwani ulikuwa hujui mimi ndio dada wa taifa? Sasa unashangaa kitu gani nikiwa dikteta? Eti mimi dem mbovu. Ha, yani hapo umechekesha walionuna. Maana mimi na mkeo tunachekana sasa. Ndo maana kila mtu anajua hana steam naye. Huna steam naye, ni njaa tu inakusumbua. Hivi wewe Lukamba ni wa kusema mwanamke yeyote ni mbovu kama umemuoa Cecy? Katumia lugha zake, unajua Mange kidogo ni ngumu. Akasema alafu mimi ni mbovu, nani kakwambia mimi mbovu? We, mimi hot cake balaa. Nachagua wanaume tena wa maana. Mwanamke mbovu ni huyo Cecy aliyekauka kama amekamuliwa ndimu. Kachunda hadi inabidi akulee wewe. Pumbavu kweli, eti ungekula hela zangu. Ule hela zangu unadhani ni fala kama Cecy? Utakula hela za huyo Chikonda mwenye hivyo matusi yao hapo. Lakini akasema shida iko pale pale, mkeo ana fanyiwa mambo ya ajabu huko Dubai ili ya kulipie wewe kodi. Mwanaume unayelipwa vizuri, unaishi kwenye nyumba ya mwanamke. Oh my God, aibu Mario mkubwa. So hiyo nilikuwa jibu la Mange Kimambi kwa Lukamba. Sasa mara baada ya Mange Kimambi kujibu hili, ni kama akamfungulia uwanja sasa Lukamba, maana na yeye akatiririsha mambo yake mengi kweli kweli, mambo mengi mno, mambo mengi mengi kupita kawaida, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kikafanya watu wasilale. Akaingia mpaka kuzungumzia wazazi, wakatukanana mpaka wazazi huko ndani, so ikawa ni ishu kubwa kabisa. Na Mange Kimambi ni mtu ambaye hakupoa ye mwenyewe, kwa sababu wao walisema wanaingia kwenye bifu rasmi kabisa, ni kwamba wanaingia kupambana na hatokubali kushindwa. So miongoni mwa vitu ambavyo yeye alisha kizungumza so ni kwamba hatokubali kushindwa. Of course kuna maneno mengi sana ambayo siwezi nikamaliza kuyasoma, na kitu ambacho Mange Kimambi ama alikuwa na mwataki Lukamba ni kwamba Lukamba anasema yeye huyu bwana huyu Mange Kimambi hana cha kumwambia wala cha kumfanya, na ye mwenyewe Lukamba alikuwa anaweka wazi kabisa kwamba sometimes wanamuogopa sana Mange Kimambi, na ndio maana anaonekana ama anajifanya kuwa ni malkia. Kiuhalisia aliweka posti nyingi sana usiku Lukamba, na kitu ambacho alikithibitisha ni kwamba ye mwenyewe pia yupo kivita zaidi. Ukipita katika posti zake ni nyingi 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 mno. Akaweka mpaka posti ambazo namna ambavyo wafanyakazi wa Mange Kimambi walimtafuta, lakini pia akaweka mpaka posti za Mange Kimambi mwenyewe, anasema tena bora umeshtuka hiyo maana hela yako ningeila. Na baada ya kusema hivyo bado akaja kujibu rasmi kitu ambacho anakifanya kwamba maana aliposti kwamba maumbile ya Romy Jons, anasema kuna picha ambayo imevuja ya Romy Jons huku uchi wake ukiwa nje kabisa. Sasa akasema hapo sasa ndio unapoonyesha udhaifu, we vita uwezi, alafu we sio mwandishi wa habari, we mzushi na muongo, we ukitumiwa tu kitu umekula nacho, hujui ukweli, hujui uongo. Tuliokuwa mjini huku tunakuchora tu kwa sababu habari nyingine sijui unatoaga wapi. Kama wewe ni mwandishi, fuata sheria basi, tuone usomi unaojitiaga. Sasa msomi gani unadhalilisha watu? Unajitia mtetezi huku unaumiza wengine. Achana na Romy, deal na mimi. Na sikuogopi kituko wewe kabisa, yani sikuogopi. Watakao kuogopa ni hao hao, mimi na wewe mpaka mwisho. Leo ndio utanijua takataka wenzangu. Demu gani wewe kwanza? Ndio maana umechagua kazi ya kibwege, huna akili wewe, huwezi hata kesho unajiona shujaa mwenyewe kumposti Romy.
Wewe huwezi bato, ndio maana unakimbiliaga kwa watu wa karibu. Kwa hiyo lengo ni nikae kimya uongee wewe tu. Unachekesha kweli, kinyago mwenzangu. Alafu wewe sio dada wa taifa, wewe ni kituko cha taifa. Mwenye akili yeyote atakudharau tu kwa kile unachokifanya, kwa sababu huwezi ukajiita dada wa taifa. Hakuishia hapo Lukamba, bado akaja kuweka picha zake za zamani za Mange Kimambi ambazo kiuhalisia ni mwili fulani amazing wa ajabu sana. Akasema aka kakituko ka taifa. Mekaona jamani, of course ni picha ambazo kwa namna moja ama nyingine hazijakaa kwa namna yoyote ile. Sasa kitu ambacho wengi kimekuja kuwagusa ni hii post ambayo alikuja kuiweka Lukamba akimjibu Mange Kimambi, ile ya kumzungumzia mke wake kwamba anajiuza na stuff kama hizo na mambo mengine kama sasa ndio umeandika nini? Wewe unajifananisha na mke wangu. Mke wangu anajiamini, ndio maana hajawahi kwenda surgery yoyote kama wewe. Jitu zima limeenda kutengeneza maziwa na miziwa yako ya plastiki hiyo mikubwa mibaya kabisa. Unatafuta mabwana kwa nguvu. Hasa mbona hujapendeza na masajari yote hayo? Yaani hapo ndio umefanya surgery uko hivyo. Napata picha ulivyokuwa unapenda kusema watu ungepewa unavyopenda kusema watu ungekuwa mzuri ama ungepewa uzuri. Jamani, we ni kituko. Halafu wewe hujikondeshi na diet, ni muongo. Wewe kuna vitu unakosa, una stress mbaya. Acha kudanganya watu diet. Unajifanya wanaume unawachagua kwa lipi? Hao wanaume watakuwa vipofu basi. Hivi unajiona lakini dada, nakupa kazi leo, jiangalie kwenye kioo alafu rudi hapa. Kituko kabisa, chagua mchezo. Acha kudanganya watu, wewe ulishafuliaga siku nyingi. Wewe mabwana wako bize hivyo na habari za watu. Dada, ushachina. Wewe ndio maana umeamua kuangukia umbea, unajifanya ajira. Mke wangu hamfanani. Usione kama naluka baadhi ya maneno ni makali kidogo. Mke wangu hamfanani, usijefanya nataka kuwa sawa naye, halafu wewe ni mkubwa, achana na bifu na watoto wadogo. So ni maneno mengi sana, mengi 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 mno. Ni bifu ambalo limekuwa kubwa lenyewe likaendelea, ambalo limekuwa kubwa kupita kawaida. Unaweza ukapita kwenye page ya Lukamba utagundua ni kwa namna gani, lakini ifike mwisho hizi habari za kurushiana maneno bwana, sidhani kama ni nzuri sana, kwa sababu wanavuana nguo kabisa mpaka wazazi wanatukaniana humu. So acha comment yako uko upande gani kama watu wanavyosema, lakini unahisi nini kifanyike ili kukomesha tabia kama hizi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.